Sana watu wenye nafasi na mamlaka, niwaombe sana pia viongozi wa madini watumie nafasi zao za kusimama kwenye mimbari kuhamasisha amani na sio vurugu kwenye nchi yetu. Sisi kama vijana hatuko tayari tena kushawishika na mtu yoyote kuingia barabarani kuichoma nchi yetu. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu, tusitumike na watu ambao wanafanya siasa kwa ajili yao. Kiukweli muda mchache tulioupitia ulikuwa ni wiki tu, hata wiki haikufika, lakini ilikuwa ni kama mwaka. Tuliona adha tuliyokuwa nayo, tulilala saa 12 kama kuku, hakuna aliyefurahia hilo jambo. Hata waliotuhamasisha wao wenyewe walikimbia, waliona hali ilivyokuwa. Amani ya nchi ni kitu pekee tunatakiwa kukilinda kwa gharama yoyote, si ndio vijana wenzangu? Si ndio vijana wenzangu? Tutailinda nchi yetu, tutailinda, tutawalinda viongozi wetu, tutawalinda, tutamlinda rais wetu, tutamlinda, tutamlinda rais wetu, tutamlinda, tutailinda serikali yetu, tutailinda.
Vijana wilaya ya Kahama kwa kuthamini na kutambua mchango wa vijana ambao tunaoishi mazingira magumu, hususan sisi vijana ambao tunalala stendi, tunaitwa homeless, si ndio? Sio kwamba tunapenda kulala stendi, tunafanya hivyo kwa sababu hatuna mtu wa kutushika mkono, hatuna mtu anayeweza kutunyanyua sisi kama vijana. Tunaomba ombi letu sisi kwa